Imekuwa ni vita ya wakongwe wa muziki wa Bongo Flava. Hawa ni waandaaji wa muziki Master J pamoja na mwimbaji huyu anaitwa Juma Nature, mkongwe Kibratin, msitu wa vina, au sio? Huyu yeye amemsema moja kwa moja kwamba Master J hakuwa producer, alikuwa na vifaa tu, na vifaa hivyo alinunuliwa na baba yake. Msikilize Juma Nature akimzungumzia Master J.
Naye hakuwa producer kwa sababu producer P Funk. Master J alikuwa na nani kapata athari la mentali tu, baba yake alimnunulia vyombo Mchaga tu yule. Umeelewa? Lakini P Funk msanii kwanza. Yule katoka kitambo ile enzi ya kina Bonlove. Ushanielewa? Walikuwa wanachana wote.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wako wewe Master J sio producer kabisa.
Hamna, hakuna kitu.
Hamna kitu.
Uzi.
Bwana noma sana. Nini ambacho kipendi sana kuhusiana na muziki sasa hivi hawa vijana wapya?
Waandike muziki unadumu. Mimi sipendi wakiigana. Wasanii wengi wanaigana yani. Mama Nina. Kila singeli lazima mtu akiingia aseme Mama Nina. Alafu kuna tusi pale. Sasa mimi mjukuu wangu utamfundisha nini? Uzi.
Du. Waimbe nyimbo kama ambazo mlikuwa mnaimba nyie za kuishi.
Unatosha mzee. Endelea na kazi.
Sasa mara baada ya Juma Nature kumsema Master J kwamba hakuwa producer ila P Funk Majani ndio alikuwa producer, Master J kupitia ukurasa wake wa Instagram akaenda kumjibu moja kwa moja mwanamuziki Juma Nature kwa kusema kwamba haya, hizi production zote alizifanya nani? Wengine walia mbele ya haki, lakini wengi bado wapo, kwa hiyo tunaweza kuwauliza. Sugu album 5, Lady Jaydee, Ngwea, RIP, FDQ, Joh Makini, East Coast Team, Wagosi wa Kaya, Soggy Doggy, John Walker, Rest in Peace, Mr. Ebo, Rest in Peace, Dully Sykes, Mheshimiwa Temba, Mchizi Mox, Dino, Mwasiti, TID, Q Chief, Mike T, University Corner, Professor J, Hard Blasters Crew, Afande Sele, Ray C, Kwanza Unit, akamsema kwamba RIP D Rob, Deplo Wama TZ, Unique Sisters, Mr. Paul, PNC, Nori Chiko, Buibui na kadhalika. Hii ndio orodha ambayo ameitaja Master J kwamba ni wasanii ambao amefanya kazi zake, yani ameproduce ngoma hizo. Na bado kuna production hizi hapa kwa kushirikiana na Legendary Sound Engineer Marlon Linje, Twanga Pepeta, FM Academia, DDC Mlimani Park, Msondo Ngoma Music Band, TOT Band, Tot Taarab, TOT Choir, Akudo Sound, Diamond Sound Band, Chuchu Band, Hamza Kalala Band, Kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama Lutheran Church, Hakuna Mungu Kama Wewe, Marehemu Nasma Hamis, Sanamu la Michelin, Mtu Mzima Ovyo na kadhalika. Na wimbo wa Lady Jaydee Umuhimu Wako aliyomshirikisha Sir Nature, niliufanya mimi na wewe mwenyewe ulikuwepo. Da, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kujibu Master J kutokana na tuhuma za Juma Nature kusema kwamba Master J hakuwa producer lakini alikuwa na vifaa tu. Sasa kupitia chapisho hilo ambalo amelichapisha producer Master J, wasanii wengi wameweza kujitokeza kwenye ulingo wa comment na kuweza kutoa majibu yao na maoni yao kutokana na hiki ambacho amekisema Juma Nature kwa Master J. The Real Jongwe, huyu ni Mheshimiwa Sugu Joseph Mbilinyi, mwanasiasa huyu aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye amecheka tu. Lakini yeye kacheka tu, comment zingine zikianikiza hapo. Huyu mwingine anaitwa Lady Jaydee, Judith Wambura, mwanamuziki pia wa Bongo Flava mkongwe kabisa. Yeye amesema kaka, kwani ulimchamba kiroboto? Mbona kakuamkia hivi? Sawa, yeye ndo kahoji hivyo. Nyandutozi yeye anasema albamu yangu ya kwanza iliitwa Kumekucha, ilifanyika chini ya MJ Records. Master J alinibariki ngoma kama Wanyamwezi Forever, Amri Kumi za Mungu na kadhalika. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2001. Nyandutozi ndo kaja kugongelea msumari hivyo. Huyu mwingine anasema Madiali yeye kacheka tu. Huyu mwingine anasema umeona ulivyojisikia baada ya kumsikiliza ndio unavyojisikia pia unaowasemaga. Okay, ndio wanavyojisikia pia unavyowasemaga. Amecheka afa amesema hadi raha, sawa. Huyu mwingine anasema hii ni kama wewe ulivyotoa comment kuhusu Kiba, ulikuwa kwenye hali gani? Kwa hiyo umuelewe tu legend wetu, sawa. Huyu mwingine anasema huyu ni Soggy Doggy Hunter, yeye anasema watakuua Mangi, binafsi ulinibariki mno, sawa. The Real Abra yeye anasema anasahau collab yake na Lady Jaydee, Umuhimu Wako ilifanyika studio gani? Producer alikuwa ni nani? Sawa, yeye ndio anasema hivyo.
Huyu mwingine anasema msamee bure, alikuwa mtungi kama wewe ulivyosema, Alikiba hajui kuimba, anabana pua, tulikusamee, ulikuwa mitungi. Sawa. Huyu mwingine anasema mtu atemeke anakula sausage, unategemea ataongea nini? Okay. Lukamba amecheka tu, anasema sausage fulani hivi. Sawa. Kiroboto amepanic. Huyu ni Jose Mlavicho anasema Kiroboto amepanic au utamu wa sausage. Dijaro Arungu, mzee wa bakora huyu anasema hata usingehangaika kumjibu kaka Master J. DJ Fire anasema vitu ni vingi kichwani, alafu sausage ndio imekuja kuharibu kabisa. Sawa. Huyu mwingine anasema sijaelewa hapo ni Dinob au ulimaanisha D-Rob wa kwanza unit? Huyo ni D-Rob wa kwanza unit. Bana, comment ni nyingi sana kwa hiki ambacho amekisema Saa Nature, Juma Nature kwamba Master J hakuwa producer, alikuwa na vifaa tu. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa kile ambacho Master J amekisema na kile ambacho Juma Nature amekisema. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.